Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kutokana na athari ya kimbunga hiki katika maeneo mbalimbali hapa nchini, serikali imechukua hatua za haraka ili kukabiliana na athari zilizojitokeza. Hatua hizo za serikali zimeshirikisha wizara za kisekta, ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na wadau wote muhimu. Aidha, kamati za usimamizi za maafa kwa ngazi mbalimbali zimeshirikishwa kukabiliana na maafa yaliyojitokeza. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Pwani, hatua zilizochukuliwa katika wilaya ya Rufiji na Kibiti ni pamoja na kutoa huduma za afya ya akili, msaada wa kisaikolojia na kijamii kwa waathirika 1941, 1501 Kibiti na 440 Rufiji, kuwaunganisha waathirika 24, 12 kutoka Rufiji na 12 Kibiti walio kambini na huduma za matibabu, na hivyo kufanya idadi ya waathirika waliofikiwa na huduma hiyo hadi sasa kufikia 912. Kutoa elimu ya usafi, ulinzi na usalama kwa mtoto kwa waathirika 1023. Mheshimiwa Spika, misaada kwa ajili ya waathirika imeendelea kupokelewa na kutolewa kwa waathirika, ambapo hadi sasa misaada ya chakula na malazi iliyotolewa ni pamoja na unga wa mahindi, unga wa ngano, mchele, mahindi, maharage, mafuta ya kula, sukari, magodoro 2126, blanketi, chandarua, mashuka, mahema, ndoo na matenki ya maji. Katika wilaya ya Mafia, hatua zilizochukuliwa ni pamoja na wananchi waliokosa makazi baada ya nyumba zao kubomoka na kuzingirwa na maji kuunganishwa na ndugu na majirani na kupata hifadhi ya muda. Shirika la umeme TANESCO wamefanya marekebisho ya nguzo zilizoanguka na huduma za umeme imerejea kwa baadhi ya sehemu, kukata na kuondoka miti iliyozuia mawasiliano ya barabara na kuendelea kutoa misaada ya kibinadamu kwa waathirika na kurejesha hali ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Lindi, hatua zilizochukuliwa katika wilaya ya Kilwa ni pamoja na kuendesha zoezi la utafutaji na uokoaji ambapo jumla ya watu 4080 wameokolewa katika maeneo mbalimbali, kurejesha hali ya miundombinu ya barabara kuu ya Lindi Dar es Salaam, TANROADS wapo eneo la tukio. Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa yuko eneo la tukio na kazi zinaendelea. Juhudi zinafanyika za urejeshaji wa daraja la Somanga Mtama ili magari yaliyokwama yaendelee na safari, kuanzisha makazi ya muda kwenye shule ya msingi ambapo kwa sasa wananchi wapo kwenye vituo vitatu vya makazi ya muda ambako ni shule ya msingi Mchakama, shule ya msingi Ruhatwe na shule ya msingi Ndende. Mahitaji ya chakula ikiwemo unga, maharage, mafuta ya kula vimepelekwa kwa waathirika, na kamati ya usimamizi ya maafa ya mkoa na wilaya ya Kilwa imeendelea kuimarishwa na kuunda kamati ndogo ndogo kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika uratibu na usimamizi na kukabiliana na madhara yaliyojitokeza. Mheshimiwa Spika, aidha juhudi za kuokoa watu zilifanyika kwa kupeleka fiber boat kupitia kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji ambapo watu wanaendelea kupokelewa Somanga mjini, afya zao ni nzuri na wanaendelea kuhudumiwa. Vile vile kwa upande wa shule zilizozingirwa na maji, wanafunzi 92 wa kidato cha sita wamehamishwa katika kituo cha mitihani kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi Kilwa. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Mtwara, wananchi waliokosa makazi baada ya nyumba zao kubomoka na kuingiliwa na maji katika manispaa ya Mtwara na wilaya ya Mtwara vijijini wameendelea kuunganishwa na ndugu na jamaa kwa ajili ya hifadhi ya muda. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Morogoro, hatua zilizochukuliwa katika halmashauri ya mji wa Ifakara ili kupunguza athari ya wananchi ni pamoja na waathirika kuhamishiwa katika maeneo ambayo ni salama wakati ambao nyumba zao zilikuwa zimebomoka na kuzingirwa na maji, hususani katika majengo ya shule, na waathirika kupatiwa misaada ya kibinadamu kama chakula, vifaa vya malazi pamoja na dawa za kibinadamu. Kufanya tathmini ya uharibifu wa miundombinu ya barabara, madaraja na makavati kupitia TANROADS na TARURA. Lakini pia kutoa elimu ya kukabiliana na magonjwa ya maambukizi kama vile kipindupindu na kufanya tathmini ya mahitaji ya mbegu kwa ajili ya uzalishaji wa mazao ya chakula. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kufanya tathmini sambamba na kurejesha miundombinu muhimu ikiwemo kufanya ukarabati wa miundombinu ya umeme iliyoharibika, ukarabati wa barabara na ujenzi wa madaraja ya muda, kazi ambayo inasimamiwa kamilifu na sote tunamshuhudia Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye waziri wa ujenzi akiendelea kusimamia matengenezo ya barabara iliyokatika, na kwa kweli nitumie nafasi hii kumpongeza sana yeye pamoja na timu yake.